Kimsingi hapa nimekuja kwa ajili ya kukuelezea hali halisi tangu uumbaji, Mungu alivyoumba na mtiririko mzima wa vizazi kuanzia Adamu mpaka kufika kwa Yusufu. Manake ninakwenda kukuonyesha hali halisi Mungu alivyokuwa na upendo na watu wake, mbali na kwamba kulikuwa na magharika, kulikuwa na moto Sodoma kule na nini, lakini bado kulikuwa na kusudi muhimu la Mungu kwetu wanadamu. Hapa nataka nikuonyeshe upendo mkubwa wa Mungu kuanzia alipoumba Adamu na Eva. Aliwapata watoto wapendwa. Adamu na Eva walipata watoto wapendwa ambao walikuwa ni Kaini na Abeli. Baada ya Kaini kumuua Abeli, basi Mungu alimwandaa mtoto kwa ajili yao ambaye alifaa kuendeleza kizazi. Alimuandaa Seti, manake Adamu alimpata Seti, lakini Seti akaja akampata Enoshi, Enoshi akaja akampata Kenan, Kenani akaja akampata Mahalaleli, Mahalaleli akaja akampata Yaredi, Yaredi akaja akampata Henoko, Henoko akaja akampata Metusela, Metusela akaja akampata Lameki, Lameki akaja akampata Nuhu. Nuhu yeye sasa alikuja kupata watoto watatu. Alikuwepo Shem, akawepo Ham pamoja na Yafeti. Hawa watoto watatu ndio hao ambao sasa Nuhu alifanikiwa kusafiri nao wakati ule wa safina, tangu kutengeneza safina hata pale safina ilipokuja kuelea katika maji baada ya gharika, basi wale watoto watatu pamoja na wake zao pamoja na wale wanyama ambao Mungu alitaka wakae ndani ya safina ili kuendeleza kile kizazi, basi walikuwa pamoja na Nuhu safinani. Na hata baada ya maji ya gharika kuisha, tunaona kizazi kiliendelea. Shem alikuja kupata naye watoto ambao walikuja kuendeleza kizazi. Shemu alimpata mtoto aliitwa Alfaksad, lakini Alfaksad akapata mtoto aliyeitwa Sela. Sela akaja akapata mtoto aliyeitwa Eberi. Eberi akapata mtoto aliyeitwa Pelegi. Pelegi akapata mtoto aliyeitwa Reu. Reu akapata mtoto aliyeitwa Serugi. Serugi akapata mtoto aliyeitwa Naori. Naori akapata mtoto aliyeitwa Tera. Tera ndiye yule baba wa Abraham pamoja na Harani. Harani aliyekuwa baba yake wa Lutu. Lutu yule sasa aliyekuwa kule Sodoma. Huyu Tera ndiye baba wa Abraham. Tunaona sasa Abraham alikuja kupata baadaye, baada ya kuoa mke wake Sarai. Sarai ndo yule ambaye baadaye alikuja kuitwa Sara, na Abraham ndo huyu tunayemuita Ibrahimu, ambaye baadaye alikuja kuitwa Ibrahimu, ndiye baba wa Isaka aliyepata mtoto huyu uzeeni, ambapo Sara alipata mtoto huyu akiwa na miaka 90, wakati Ibrahimu alikuwa na miaka 99. Kwa hiyo tunaona mpango wa Mungu kutoka sasa Ibrahimu kuja kwa Isaka. Isaka akampata mtoto Yakobo katika wale watoto wawili ambao walikuwepo Yakobo na Esau. Sasa Yakobo ndo yule ambaye alikuwa ni baba wa Rubeni na wale watoto wengine akina Yusufu na pamoja na hao akina Benjamin na wengine. Yusufu ndo huyu sasa aliyeuzwa utumwani. Ndio tunaona sasa kizazi cha wana wa Israeli kilisogea kule Misri kwa ajili ya kutafuta chakula. Tunaona sasa wana wa Israeli wakazaliana kwa wingi Misri, baadaye wakaanza kurudi kwenye nchi ya ahadi ambako mzee Tera babake wa Harani pamoja na Ibrahimu alikuwa anaishi wakati ule. Tunaona sasa kwamba Mungu, kusudi la Mungu lilikuwa ni kubwa sana, kutoka kuumba Adamu, baadaye Eva, baadaye mtiririko unakuja mpaka tulipofika sasa Yusufu kule katika ile nchi ya Misri, na mtiririko mzima sasa wa wana wa Israeli kuanza michakato. Mungu huyu tena akaanza kuwatoa, ndiye aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri kurudi katika nchi ya ahadi kwa kutumia mtumishi wake Musa. Sasa hapa napo pana mtiririko mzima na mzuri kabisa wa namna wana wa Israeli walivyotoka sasa Misri kwenda nchi ya ahadi. Kipindi kinachofuata nitakuja kuwaelezea kwa kina safari nzima ya wana wa Israeli kutoka kuzaliwa kwa Musa mpaka kufika nchi ya ahadi, kwa maana nchi ya Kanani. Ubarikiwe sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.